This is NTV.
Shagonga saa 6 sasa na dakika 1 katika majira haya Afrika Mashariki. Ujambo kokote ambako unatazama NTV. Tumeingia ndani ya NTV sasa. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, niko tayari kwenda nawe hadi mida ya saa 8, saa 1 la mazungumzo tele tele, na baadaye baadaye nitakupa taarifa ambazo zinachipuka kutoka pembe zote za Kenya. Karibu tuandamane. Unaweza zungumza nasi at NTV Kenya, at Fred Mwitiriri, at NTV Sasa. Sema nasi, nitakuwa nikiangalia jumbe zako tunapoendelea. Lakini kwa sasa nikupe tu kwa muktasari taarifa ambazo tunazifuatilia kwa karibu sana. Tunaanza na taarifa ambayo itakuwa iko eneo la Kiganjo. Mafande wa Kiganjo hii leo wanafuzu makurutu zaidi ya 2500 wanafuzu leo kutoka Kiganjo kule ni Nyeri, ambako Rais William Samoei Ruto yuko kule. Tutakuwa tukikupea hizo picha dakika chache kutoka sasa. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana ni taarifa hii, ni kwamba Isaiah Osugo, huyu alikuwa kamishna wa magereza, ameaga dunia. Ni taarifa ambayo sasa tumeanza kukimbizana nayo. Tutakuwa tukikufahamisha jinsi mambo yanapochipuka kutoka kwake nyumbani kule maeneo ya magharibi ya Kenya. Vile vile taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa karibu sana ni kwamba Martha Karua alikuwa asubuhi ya leo atembelee wale ma MCA kutoka kaunti ya Nairobi. Najua kikao hicho kishafanyika, kwa hivyo tutakuwa tukifuatilia taarifa hii. Kwa hivyo Martha Karua alikuwa akutane na ma MCA, najua kwamba alikuwa na ujumbe kutoka kwa kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia nayo ni ya mwisho kwa sasa tu, lakini taarifa ni nyingi ambazo tunafuatilia. Mark, ukanipea hiyo nyingine. Kesi ya Anglo Leasing inaendelea, ilianza jana. Ni kesi ambayo ni ya zaidi ya bilioni 3.5 ambazo zilifujwa miaka kadhaa iliyopita. Kesi inaendelea hii leo. Kuna wale kina Deepak Rashmi Kamani ambao amefunguliwa mashtaka, Joseph Magari ambao vile vile alikuwa katibu katika wizara, Dave Mwangi, David Nyonka katika wizi huo au ubadhirifu wa shilingi bilioni 3.5. Lakini kwa sasa sijui kama tunazo picha za kutoka Kiganjo. Ikiwa tunazo tuzipate tu. Naelezwa picha hizo zinatafutwa ni makurutu. Kwa wale ambao wanatufahamu ni kwamba wengine wetu tulianzia kule Kiganjo mwaka 2005 tulikuwa kule Kiganjo. Ndo hizo hizo picha unazozitazama mtazamaji kutoka kaunti ya Nyeri. Tuzitazame tuzione na tusikie sauti kidogo, mwendeshaji wangu ama mwelekezi Mark. Mafande wa Kiganjo pale unapiga miezi 9, unaamka kila tulikuwa nalala saa 2-3 hivi, zikienda sana 4. Hiyo ni weekend ukilala sana. Kila siku saa 9 asubuhi usharauka unaenda kukimbia, kisha baadaye unakunywa chai na unaingia parade by 6. Wale mafande pale kufuzu 2800, najua ni raha iliyoje. Tunaye Margaret Kimathi ambaye atakuwa akitufahamisha kile ambacho kimefanyika kule kwenye kaunti ya Nyeri. Lakini hii leo tunazungumza kuhusu biashara ya matatu. Ni biashara ambayo imeleta mtafaruku mkubwa kati ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na vile vile naibu wa rais Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto alikuwa naibu wa rais miaka iliyopita, sasa ni rais. Lakini hii leo hatutaki siasa hizo ambazo zimekumba jiji la Nairobi. Tunataka kuangalia biashara yenyewe hapa jijini Nairobi imekuwa ikiendeshwaje, wale ambao wataathirika iwapo watatolewa hapa jijini Nairobi wanasema nini. Naye Nick Wambua ambaye yuko kule mashinani hapa jijini Nairobi, anatembea hapa kule, atueleze, je, biashara zitaathirika kivipi iwapo wana matatu wataondolewa hapa jijini Nairobi? Nick Wambua, zungumza nao.
Frederick na mtazamaji wetu, ni kwamba niko katika eneo hili la Accra Road. Hapa ni mojawapo ya maeneo ambayo biashara na gari nyingi kuelekea maeneo mbalimbali zinaegeshwa. Hapa ndipo zinafanyia biashara. Hapa tuko na Prestige Shuttle, tuko nayo Western Shuttle, tuko na Molo Line, zote ziko hapa, maanake zinaelekea maeneo mbalimbali, Kisumu, Kakamega, Mumias, kaunti ya Nakuru. Bila shaka tuko hapa kuzungumza nao kusikia je wanasemaje, maanake kulikuwa na ule mpango ambao aliutaja gavana wa kaunti Nairobi Bwana Johnson Sakaja kwamba Magari yote ambayo yanafanya masafa marefu yatakuwa yanaelekea katika upande wa Green Park kule karibu na Upper Hill. Bila shaka atakuwa anafanya uchukuzi wao ama biashara yao kutoka maeneo hayo. Sitazungumza mengi manake kuna wengi ambao wameghadhabishwa na hatua hii. Ningependa nizungumze na wawili watatu kuhusiana na hatua hii tuweze kupata, je, wanasemaje? Nitaanza na abiria bila shaka tuweze kupata wanasemaje. Aha, kuna mmoja hapa ambaye anarifiwa kwamba anaelekea katika kaunti ya Nakuru. Njoo hapa tafadhali tuzungumze. Njoo upande huu. Atakuwa na abiri gari hili kuelekea kaunti ya Nakuru kama sijakosea. Hebu nifahamishe jina lako, aitwa nani, na pengine hatua hii ya serikali ya kaunti ya Nairobi kwamba wanataka kupeleka vituo vya magari ya masafa marefu ama long distance katika maeneo yale ya Green Park, hisia zako kama msafiri pengine ambao unasafiri sana kuelekea Nakuru ni zipi?
Kwa majina naitwa Godwill Babete, mimi ni msafiri, nimekuwa nikisafiri hapa kama miaka 10. Na hiyo idea ya kwenda Green Park first of all itakuwa very inconvenient kwa sababu ni mbali. Wengine wetu tumeamua kwamba sometimes kama kuna jam sana tunashukia Westlands ama pale university. So kwa hivyo ikihamishwa kama kuna taratibu nzuri huenda kukaongezeka hata na kwa sababu kama umekuja na mzigo kuenda kushukisha kule alafu urudi tena town inakuwa very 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 hard. Sometimes uko na familia ni ngumu sana, so inaongeza extra cost. So sometimes hata insecurity itaongezeka, maana kama kuna wale ambao hawawezi bebewa mzigo, na pia pale hakuna ati nafasi ambapo unaweza kaa. Unajua kama hapo ukikuja kama kuna ngojea gari utaweza kaa, unapatiwa kiti ya kukaa, lakini kule yani ukishuka unaanza safari kwenda town. Yeah.
Lakini vile vile ni mpango mzuri wa serikali ya kaunti pengine kupunguza msongamano katikati mwa jiji. Hisia zako kuhusiana na hilo, pengine serikali ifanye nini iwapo inataka kuafikia hilo?
Well, kama ni kuhamisha watu, wahamishe matatu zote na waweke taratibu nzuri na waweke pia jinsi mtu anaweza toka town kule Green Park afike town safely. I think hiyo ni jambo nzuri, si ati ni mbaya. We all have to give in to change, but ila iwekwe vizuri, isikuwe ni kama inashtua abiria, ile sote tukaweza tukafurahia. Yeah.
Naam, asante sana. Pengine mama unaweza kuzungumza. Ni utafute mmoja pengine ambaye anaweza kuzungumza tafadhali. Wengi hapa wanataka kuzungumza, manake wanasema kwamba kwenye safari lao muhimu ni kusafiri. Hebu nizungumze na mmoja hapa. Kaka, pengine naoneshwa, hebu simama hapa pengine tuzungumze. Hisia zako kuhusiana na hatua hii. Uko hapa katika kampuni ya Prestige, mnaelekea katika maeneo mbalimbali Kisumu, Nakuru, lakini sasa mpango wa serikali ya kaunti, pengine Gavana Sakaja akitangaza kwamba mnafaa mwende katika eneo la Green Park kwa ajili ya uchukuzi. Je, hili linawaathiri vipi kibiashara nyie kama Prestige?
Moja naweza sema idea ya governor ni nzuri, but mpangilio yenyewe yenye iko hakuna, kwa sababu one thing I think county inafaa ielewe ya kwamba most of these SACCOs si kiosk ati utatoa hapa upeleke Green Park, alafu kutoka Green Park uitoe uweke upeleke Westland. Cause for one sahi kama sasa magari zenye zinapelekwa huko there are almost more than 50 SACCOs. Sasa ukihesabu kila sacco inaleta watu wao pale, kuna jaa congestion. There is no means of transport. Unaelewa? So unakuta watu huko wanajaa na kutakuwa na chaos ya watu. Two, hizi ma institutions zinakuanga na parcel. Hakuna ofisi huko. So unakuta parcel tunaweka wapi? There is no electronic pale hivyo ati ofisi penye tunafanya services zetu. So utakuta pale hakuna mpangilio ya long distance, ni mpangilio ya town service. So I think hiyo mpango yote yenye imepangwa ya Green Park ni ya town service but not long distance. So I think Sakaja anafaa akuwe na mpangilio ya long distance. Because pale hakuna pali ya kuweka parcel, hakuna ofisi.
Kwa hivyo kuondoa msongamano katikati ya jiji, pengine serikali ya kaunti ifanyeje? Maanake pia ni biashara, inaathiri pia biashara, msongamano ukiwepo pia unaathiri biashara katikati mwa jiji. Kwa hivyo afanyeje?
Kwangu wanafaa kuwe na mpangilio mzuri ya kujua ni akina nani wanalete congestion town. I think kwao bado wajatambua ni akina nani wanalete congestion. So wakiweza tambua wataona hata ni hizi town service, long distance hai affect in any way. Hai affect in any way. Alafu unaona kutoa hizi magari town, biashara nyingi zinaathirika. Because ukiangalia hapa hivi customer wenye wako hapa, maduka ziko hapa zinasaidikia kupitia customer. Tukienda huko hizi biashara zote zitafungwa.
Asante. Yeah. Au kusema majina, waitwa nani?
Oh, majina naitwa Peter.
Peter, una jina moja kama iko?
Naitwa Peter Gishia, niko hapa Prestige Shuttle.
Peter Gishia. Asante, asante sana Peter. Bila shaka mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Wanazungumza wenyewe, wanasema kwamba abiria utakuwa ni muda mgumu kwao kusafiri na kuabiri magari, kutembea Kuelekea hadi Green Park na maeneo mengine kama anavyopendekeza gavana wa kaunti ya Nairobi. Na kama unavyoona ni kwamba haya ni maeneo tu, na kuna maeneo mengi kama haya hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Kama alivyotaja ni kwamba ni matatu nyingi sana ambazo zitaathiriwa iwapo mpango huu gavana atauidhinisha na kupitisha. Lakini ndio basi hivyo umezua mjadala mkali kati na mjadala wa kisiasa kati ya gavana na naibu rais Rigathi Gachagua. Je, itakuwaje mwisho wa siku? Tunasubiri kujionea. Fred.
Shukran sana. Ukiwapata wana matatu ni vizuri zaidi, tutakuwa tukizungumza naye baadaye baadaye. Lakini msalimu sana Peter, sababu nilisoma naye miaka hiyo, Nicholas Wambua. Msalimu Peter, mimi huyo tumesoma naye kule Nakuru. Shukran sana. Kutoka hapa Nairobi, sio kaunti ya Nairobi imejaribu kufanya hivi. Kaunti ya Nakuru ilijaribu chini ya aliyekuwa gavana Lee Kinyanjui, lakini matokeo ni kwamba wengi wanasema hilo ndilo lilimfanya abwagwe katika uchaguzi wa mwaka jana Agosti. Sasa Bridget Ngana yuko kule, wacha azungumze na wenyeji. Sijui Bridget, wanasema kuondolewa kwa matatu wakati waliondolewa pale CBD Nakuru mjini. Je, kulifanya biashara ziende chini? Waliathirika kivipi? Mbona wasiondoke kule mjini?
Naam, Mwitiriri, asante sana. Tuko katika eneo la maegezo ya magari ya umma ya Top Market, na ni hapa ndipo nyuma yangu wengi wa wasafiri kutoka kaunti hii ya Nakuru kuelekea maeneo ya Nairobi na hata kaunti zingine jirani walikuwa wakipata gari zao hapa. Mwaka uliopita wakati kama huu haungeshuhudia yale ambayo unaona sasa. Unaona matatu zimeweza kurejea katikati mwa mji, na hii ni baada ya Gavana Susan Kihika kufanya mazungumzo na wadau katika sekta ya usafiri na kuwaruhusu warejee katika mji huu wa Nakuru. Wakati huo nyuma yangu magari yalikuwa yanaegezwa, na kwa njia moja au nyingine serikali ya kaunti ilikuwa inapata ada kutokana na kuegeza magari katika eneo hili, lakini taswira ni tofauti, na wafanyabiashara wadogo walio hapa ndio wanaweza tueleza waliathirika kwa njia gani na wanaona maisha yataendelea vipi baada ya matatu kurejeshwa. Karibu sana mama, tueleze tu majina yako na unafanya kazi wapi?
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Wairimu Kamau ama Mama Mwangi, nafanya kazi kwa hii Top Market. Ila kitu ya kwanza namshukuru gavana wetu kwa ile kazi mzuri ametufanyia. Nakuru tu kukuwa na kazi, na saa hii kazi imerudi, na tunamuomba asithubutu kutuondolea matatu. Jua customer mmoja anayeshukishwa hapa anaingia sokoni, ananunua nyanya kilo 1, kilo 2, sio siku inaisha na tunafurahi. Kwa hivyo tungemshukuru sana, amerudisha uhai wa Nakuru town.
Mlikuwa mnaathirika kwa njia gani? Kwa sababu kwa more than one year tangu corona ije hapa, mlikuwa matatu zilitolewa katikati mwa mji.
Tulikuwa tumeathirika vibaya sana, kwa sababu kama sasa wote ukitumia mzigo unaenda huko stage unalipishwa bei kali na motorbike kuletewa hapa town. Customer akija hawezi akakununulia mzigo juu anasikia uzito ya ile kubeba nini mzigo. Sasa sisi kazi ilikuwa imekwisha kabisa kuanzia corona. Kuanzia Disemba ndo tumeona kazi imerudi, na sasa tunafurahia na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa gavana wetu Susan Kihika, na Mungu awende kumlinda nawe na hiyo moyo ya kusaidia watu wa Nakuru. Tujue tulichagua kiongozi ambaye amejali maslahi ya wananchi.
Asante, asante. Wacha tuzungumze na mshikadau katika sekta hii ya matatu. Yeye ni mmojawapo wa viongozi wa zile sako, baadhi ya sako ambazo zinafanya usafiri katika kaunti hii. Walikuwa wamepinga vikali sana uamuzi wa gavana aliyekuwa gavana Lee Kinyanjui, lakini kwa sasa mmerejeshwa mjini ama jijini Nakuru. Hali imekuwa vipi tangu mrejee?
Kwanza kabisa mimi naitwa Leonard Njoroge Mwangi, mwenyekiti wa Molo Group Services Sacco Limited. Ya kwanza ni kwamba nitaanza na kusema ya kwamba yule gavana mwenye aliyetoka alitufurusha tu kutoka mjini kwenda maeneo mbalimbali ambapo hatukuwa na control ya magari zetu. Alipotufurusha kutoka town hakutuhusisha, hatukuitwa kwa ile public participation, lakini tulipata shida sana kwa muda wa miaka 3. Tukafanya kuingia kwa kampeni kabisa ili tukaweza kuingiza serikali yenye itatusikiza. Huyu gavana wa sasa, Her Excellency Susan Kihika, aliweza kutusikiza, tulishirikiana naye kwa kampeni zake, na ahadi moja aliyotuahidi ni kwamba ataturegesha atakapoingia tu kwenye kiti ataturegesha mjini. Na
Hali imekuwa vipi tangu mrejee?
Tunashukuru sana kwa sababu tangu turejee hali imeregea. Na sasa tunaweza kusema ya kwamba wenye magari tunafaidika, tunapata mapato ya kawaida.
Tena control ya magari management, sisi kama maofficials wa SACCOS tumeweza kuweza kumanage magari zetu vilivyo kutokana na hapo mbeleni wakati zilikuwa kwa mastage kama tatu, zingine huko chini, zingine huko juu, zingine kando na zingine zilikuwa zinasonga tu kwa barabara bila mpangilio.
Tunaelewa mmerejea kwa muda ya mwaka moja unusu, miezi 18, na baadaye serikali ya kaunti itajenga eneo maalum ya magari kuegezwa na watu kupanda ama kuabiria gari hizo huko. Mnaona kuwa hiyo pia ni mwafaka?
Itakuwa mwafaka kwa sababu hatutakuwa tumetawanyika. Tukipelekwa na tuwe mahali pamoja magari zote, tutashukuru sana kwa sababu biashara itakuwa tu sawasawa. Yeah.
Na ungependekeza nini ifanyike kwa wakati huu? Naona pia kuna maafisa wa kaunti ambao wanaangalia vile magari yanaingia na kuondoka katika eneo hili.
Kwa wakati huu hata isipokuwa maofisa wa kaunti ni kusimama tu, kwa sababu tumeweza kujipanga. Tuliahidi governor ya kwamba akituregesha tutakuwa na ile self control. Na kama ukiangalia hii barabara iko nyuma yangu haina jam kama vile ilikuwa kawaida. Sasa sisi wenyewe tunasimamia magari zetu hazisimami hapa kwa barabara kuweka jam, na tunaingiza magari mbili mbili kwa kila sako. Ya, asante sana.
Si zote zimerejea.
Tumeregeza zote lakini kwa mpangilio tunawaita kwa simu. Holding ground ni kule mahali tulikuwa tumepelekwa na ule governor aliondoka. Ya, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Haya, ningependa kuzungumza na abiria lakini naelezwa kuwa muda ni mchache, lakini mambo ni mengi. Na kama ulivyosikia Mwitiriri, katika kaunti ya Nakuru kurejeshwa kwa matatu katikati mwa jiji hili haijakuwa na mtafaruku, kwani waliweza kukaa na kuzungumza na gavana na kuna wanafuatilia jinsi wanavyofanya kazi yao hapa. Biashara wanasema kuwa inafuatwa kwa kuhakikisha kuwa magari yanaingia kwa njia iliyofaa, na si sako hii peke yake ambayo tumezungumza naye, baadhi ya sako ambazo zinafanya kazi hapa zikipeleka wakazi wa Nakuru na wale wanafika katika kaunti hii katika shughuli zao, baadhi ya shughuli zao katika maeneo tofauti nchini, na shughuli hii inaendelea kwa utulivu na utaratibu uliofaa kulingana na kuafikiana kwao na serikali ya kaunti.
Shukran sana. Kule ni Nakuru nyumbani, na kule najua ulikuwa unashukia mbali sana, kisha unaelezwa uingie pale mjini ukitumia miguu, safari ambayo wengi hawakuitaka sana, na pengine wanasema ndilo lilimfanyia gavana Lee Kinyanjui aondolewe. Sijui kama ndilo hilo, masuala ni mengi pale. Lakini hapa ndani ya studio, mtazamaji wa NTV Sasa, ninao viongozi. Ninaye Stephen Muli ambaye ni afisa mkuu wa Prestige Shuttle. Asante na karibu sana kwa hapa NTV. Vile vile ninaye Edgar Andagalu ambaye ni mwanauchumi. Sasa maswala ni mengi ya kuzungumziwa. Tuanze nawe Stephen Muli. Kwa nini hamtaki kutoka mjini?
Mchini ndio biashara zote ziko, na wakati unaondoa wafanyabiashara kama wa uchukuzi mchini, unawaondoa kibiashara. Kila mtu akitoka kila mahali anaenda mchini, na wakati unahamisha biashara ya matatu kutoka mchini uipeleke mahali pengine, umemaliza hiyo biashara na umemaliza zile biashara ambao ziko mjini. Yes, na ujua kwamba hii gari ambayo inakuja mjini inakuja na watu wanakuja kufanya biashara mjini, hawaendi kufanya biashara huko msituni. Kwa hivyo sasa unamaliza biashara ya matatu na unamaliza biashara zingine, sababu sasa kama hii matatu imebeba watu 14, unamaliza biashara zingine 14 hapo ndani quietly.
Sasa lakini mumejaza mjini kweli? Nyinyi ni wengi sana.
Ukweli ni kwamba hatuwezi kujaza mjini. Hii gari ya matatu inabeba watu kiasi fulani, na ukiangalia hata kwa barabara ama ukiangalia kwa jam, zile gari nyingi utapata pale ni private. Utapata matatu hata unaweza hesabu ukuta matatu maybe they are very few. Kwa nini wakati serikali ya county inafanya mikakati, kwa nini haitengei private vehicles mahali? Because private vehicle inabeba just one person ama two person. Na wale hii gari ya matatu inabeba watu wengi, ndio inaambiwa iondoke. Na hii biashara ndio inaleta biashara mjini, na hii gari ndio inaleta kutoa watu huko mashinani, inaweza kupeleka pia watu mashinani wanafanya biashara mjini wakienda nyumbani. Yes.
Kwa kimombo tunasema uko na point, lakini Edgar, Nairobi imejaa sana. Swali ambalo tumeliuliza, sijui biashara zitaathirika kivipi, sababu wewe ni mwanauchumi. Biashara zitaathirika kivipi iwapo tutaondoa watu wa matatu kwenye mji wa Nairobi?
Kitu cha kwanza ni kwamba tuna assume kila mtu ambaye anakuja jijini Kuna biashara mjini, na hiyo haiwezi kuwa ni ukweli, kwa sababu vile uchukuzi umepangwa ni lazima uje mjini kisha uelekee mahali unaenda. Hata kama nimetoka tuseme mahali Thika Road na nia yangu ilikuwa kwenda Toi Market, lazima kwanza nije mjini kisha niende Toi Market. Na hiyo safari ya kupitia mjini hiyo inaleta tena shida. Hata ukiangalia magari ya masafa marefu, ndio nimetoka Kisumu, lakini nataka kutamatisha, lakini naishi Thika, Thika Road mahali, lazima kwanza nije mjini kisha nielekee Thika Road. Kwa hivyo kuna wale ambao wanapitia mjini sio kwa sababu wako na shughuli ya kufanya mjini, lakini wamelazimika lazima apitie ndio waunganishwe wakielekea.
Lazima apitie, ndio waunganishe.
Sasa nimefurahi jinsi ambavyo huyo mwenye sako wa Nakuru amesema, ambao wamepanga kusema msije nyote mjini safari moja, magari mbili mbili kwa sako, kwa sababu hiyo congestion ambayo inasumbua ni kwa sababu utapata kuna magari zote zimekuja kwa safari moja, utapata zimepanga laini zikizibaziba barabara zingine, ambapo sasa unapata mwenye alitaka tu kupita through inakuwa ni shida. Wakati kama sasa mtu akikupigia simu aseme, oh, nimekutumia mzigo kutoka Mombasa, enda kachukua kutoka kwa basi fulani imetoka Mombasa, unachoka. Sababu sasa unaanza kufikiria utapitia wapi uende uchukue mzigo wako na uondoke. So kwa hiyo naelewa hii congestion kwa sababu vile inaweza kuleta matatizo.
Tutaangalia wanabiashara ambao wanapiga kando na hayo matatu. Lakini Steven, je, mumehusishwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, mkaitwa mkaambiwa tunataka kufanya hivi, na sababu ya kufanya hivi ni sababu tunataka jiji liweze kuwavutia watu wengi ambao watafanya biashara?
Yes.
Mmehusishwa?
Hatujahusishwa na kile najua na kile naweza sema ni ya kwamba biashara yoyote ambao iko mahali iko na ile gharama ambao imefanya hiyo biashara ikuwe mahali pale, na iko na ile goodwill na iko na wale wateja wake. Na wakati unafikiria wacha nihamishe hii biashara niipeleke mahali pengine, hapo ujue ya kwamba kutakuwa na kuadhirika kukubwa. Na kama governor amefikiria kuhamisha biashara, ni vizuri kukuwe na mikakati, ni vizuri kukuwe na ile mazungumzo ya pamoja ya kusikiza upande huu na upande ule mwingine. Kama vile tumesikia mmoja pale amesema ya kwamba kuhamisha gari tu sio kuhamisha gari, because kuko na wale ambao wanategemea hiyo gari na kuko na wale ambao pia kwa hiyo gari pia inatakikana iwe imefanyiwa 1 2 3 kabla ipelekwe mahali pale. Tunahitaji ofisi na tunahitaji facilities zingine fulani za.
Kwa hivyo mko na biashara zaidi ya matatu tu.
Yes, tuko na biashara zaidi ya matatu, sio tu matatu.
Mumekomboa nyumba mahali ambako mnaishi, afisi zipo.
Correct. Yes. Ofisi iko. Tuko na watu ambao maybe mama amekuja ako na mtoto, nimemtoa kutoka Nakuru, huyu mtoto anafaa kupelekwa Thika. Huyu mtoto huwezi kumweka hapo tu kwa stage, hakuna shade, hakuna mtu ambao hako pale atahusika. Lazima kukuwe na mtu ambao atatake care ya huyu mtoto, ahakikishe ameweza kumuingiza kwa ile gari itampeleka Thika ama Nyeri ama mahali huyu mtoto anaenda. Yes.
Edgar, kuna wale ambao wanasema kwamba wawekezaji wa kimataifa wanashindwa kuingia jiji kama Nairobi sababu mumejaa, magari yamejaa kila kona, hata wawekezaji wakiingia hawawezi kuweza kuingia mjini sababu kumejaa kote. Sasa tufanye nini ili kuhakikisha watu wa matatu na wawekezaji wanaweza kufanya kile kwa kimombo tunaita balancing?
Ni kuwa na mpangilio. Nakubaliana na wafanyabiashara wa matatu
Tunapiga kelele kweli kweli.
na mikokoteni, bodaboda zimevuka huku. Sasa ni wakati unapata mahali pako na chaos kiasi fulani, utapata kwamba watu wanajiondoa. Ndio maana umeona sasa ukisema wawekezaji kutoka nje, utapata ofisi nyingi zilihama kutoka katikati ya jiji la Nairobi zikaelekea Kilimani, Upper Hill, Riverside, eneo ambazo zilikuwa eneo za makazi, sasa zimekuwa maeneo za biashara, ili kuondoa watu wawekezaji kutoka wakubwa kutoka nje, wale kuingia katikati ya mji.
Kuingia katikati ya mji.
Kwa hivyo inafaa kuwe tu na mpangilio kusema kwamba magari ya usafiri Hivi ni jinsi ambavyo huwa zinatumia jiji. Ukitaka kwenda mahali fulani, hivi ni jinsi ambavyo unafaa kuingia jijini na kusafiri. Hata kama mimi kama tuseme nimetoka nchi za ng'ambo na nataka kuwa pia nione mji mkuu. Hiyo ni part ya hiyo experience.
Kiingia mji mkuu unapatana na
Sasa nataka niwe najua nikienda mji mkuu, katikati ya jiji, hii naweza pata hii, naweza ona hii, kuna bustani ya Uhuru Park, naweza enda kutizama, naweza enda downtown, naweza nipate vitu fulani, naweza nunua vitu fulani mahali fulani. Lakini kama panakaa ni kama hakuna usalama, kunakaa kuna chaos kidogo, utaogopa
utakosa kuingia pale.
na utakosa kuingia. Hata wacha watu wa kutoka nchi za nje. Kuna watu humu Nairobi
Hapa Kenya.
hawapendi kuingia katikati ya jiji.
Shikilia hapo, sababu lazima tuweke mikakati. Na sababu mikakati ni miema, wacha hata nasi tutafute hela kule kwenye madukani. Tunachukua breki kidogo, tukirejea tutazungumza zaidi mikakati na je, matatu iwapo wataondolewa wataenda wapi? Tukirejea.
If what you want is a husband with a lot of money, then I'm telling you that you are mistaken.
No, I didn't make a mistake with you. I made a mistake with us.
Be careful of a person who is not whom she says she is. She's going to arrive in your life and cause a lot of harm.
No. No. Oh my goodness, the horoscope said that. I'm really very worried now. Now I'm really worried, Marbella.
Well, keep on laughing. Are you finished?
You better leave her alone right now, or I will smash your face in.
Hey, watch your mouth. I'm your older brother. You better have some respect.
Oh, really? Are you my brother?
Hey, stop it, you two.
I'm your older brother. What the
Stop it.
Hey!
heck is wrong with you, huh?
Enough.
Oh, well, you're just like her father, huh?
Break it. Break it. Enough.
It had to be you.
This Christmas, gift yourself, friends and family with phones, more phones, and
Contestants, about endurance, about strength, about patience, and of course, it's all about teamwork.
Sorry, monkey band.
You cannot finish alone, you have to finish as a team.
Are you ready to be crowned the ultimate crew?
Frequent droughts and floods have reduced Namibia's agricultural output and threatened its sustainable economic growth. But now the country is exploring seaweed as a potential solution to climate change.
The African gaming industry has been growing very fast over the years. This week, I interact with developers and gamers in Kenya to understand the emerging opportunities in original, locally produced games.
These Senegalese divers are looking for life, but most of the fish they find are dead.
When you throw away something in the streets in Senegal, it will go in the sea. When it goes in the sea, indirectly it will reach in our plate.
Recharge and get upgraded to make memories with your loved ones this new year. Anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life.
Tumerejea tena mtazamaji, kokote ambako unatutazama. Awali nimekuuliza, je, ni sawa kuondoa matatu jijini Nairobi? Sema hapa nasi. Je, ni sawa kuondoa matatu jijini Nairobi? Sema nasi kupitia @NTV Kenya, @NTV Sasa, @Fred Muitiriri. Some mbili tatu kisha tuingie kwenye mazungumzo. Ndio, lakini lazima kuwe na mbadala wa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Vincent Maranga unasema, huyo ni Engineer Lily, unasema provided an alternative is given. Shukran. Prophet Wafula, huyu ni mhubiri. Ndio, ni vyema watoke at least msongamano uishe. Festron unasema hakuna shida hata wakiweka stage kwenda Busia huko Limuru We must go home. Smart unasema why should you let them stay? Mtazamaji, ni baadhi tu ya masuala ambayo yanazungumziwa na watazamaji wetu kule kwenye mitandao ya kijamii. Turudi kwako Steven, na sijui kama mwaka ukianza lazima mtafute zile leseni mahali ambapo unaegesha, ile tunaita parking kwa kimombo. Sijui mwaka huu mulienda mkatafuta leseni na mkapewa?
Already tuko na leseni za mahali tunaegesha magari yetu ya ofisi, na kila gari pia iko na ile leseni yake ya kaunti ya Nairobi.
Na sababu ya kuuliza hivi, walipokuwa wakiwapa leseni waliwaeleza kwamba huenda tukawatoa mjini?
Hawakutueleza hiyo, hawakusema.
Edgar, unasikia nini kutoka hapa? Sababu ikiwa mwanzo wa mwaka huu tuko Januari, wamepewa leseni kisha unaambiwa ondoka, hii inamaanisha nini kwa biashara zao?
Unajua biashara inahitaji mazingira ambayo inatabirika. Manake unafaa ujue nimepata ile leseni na niruhusu nifanye vitu 1 2 3 na siruhusiwi kufanya vitu 1 2 3. Sasa ili uwe na uwezo wa kujipanga na ujue utapanga biashara yako vipi, cost ya biashara yako itakuwa vipi, utatoza watu ada kiasi ngapi ili upate faida. Bila hiyo mpangilio, ukiniambia nitoe sasa leo ulinipa leseni au kunielezea kuhusu mahali nitaegesha gari alafu unihamishe. Hasa lazima pia nipige hesabu nione wateja wangu wanajua mahali nimehamishwa, wataweza kunipata kwa urahisi. Na ikiwa ni mteja ambaye ametoka sehemu nyingine ya Nairobi, atafikaje kwangu? Kama nimetoka Westlands, nataka niende Nakuru, nitatoka Westlands ama nataka nipeleke mzigo, nitatoka Westlands niwache Odeon, nitatembea kutoka Odeon mpaka Green Park. Na ikiwa pia nina ulemavu, nitasaidika kwa njia gani? Sasa haya yote itafanya sasa tasema basi ni vigumu kutumia magari ya abiria, nitafute njia mbinu nyingine. Ndio utaona sasa ambayo anasema sasa magari mengi ni private yako kwa barabara. Sio, yeah.
Shikilia hapo Steven, sijui ikiwa leo Gavana Sakaja atasema kwamba lazima muondoke, wewe magari yako yanaondoka kutoka Nakuru, Kisumu, Prestige Shuttle. Ikiwa mtaelezwa mtakuwa mkiegesha magari yenu Western, mtakubali?
Unajua
Inakaa itakuwa changamoto.
itakuwa changamoto, na ujua kwamba kando na kupoteza biashara pia tutakuwa tumeumiza wananchi ambao ndio wateja wetu, na hivyo ndio tunasema lazima kwa kila mabadiliko lazima kukuwa na mipangilio mizuri, because kama itakuwa lazima tuweke watu Westland ama tushikishe Westland. Je, Westland ametengeneza hiyo bus park ya kuweka hao watu? Na ukiangalia zile gari zinatoka pande hiyo, there are more than 60 circles, na 6 circles translates to around 7,000 to 8,000 vehicles. Hizo gari zitatoshia hapo, ingawa speak at once. So lazima kukuwe na miundo misingi ile ambao ametengeneza hapo Westland vizuri, na pia ile maneno amekuwa akisema miaka nenda miaka rudi, BRT pia ikuwe imeanza kazi, ndio watu wakiwekwa pale wanaingizwa mjini. So unajua saa zingine unakuta kwamba mwananchi anaumizwa, mfanya biashara anaumizwa, na hakuna mahali ya kukimbilia. So those are hiyo ndio ile mambo ambao tunasema ya kwamba lazima mwenye kuhusika kama mfanya biashara aweze kuhusishwa na aweze kusikizwa na maslahi yake iweze kuangaliwa ya ile mazingira ambao na mahali anapelekwa ya biashara yake.
Edgar, Steven hapa anasema kwamba hakuna stage, hakuna eneo la kuegesha mabasi Westlands ambako kunaelezwa magari ambayo yanatoka Waiyaki yote yataenda pale, magari ambayo yanatoka kutoka Lang'ata, Machakos yatakuwa yakiwekwa hapa Railways, magari ambayo yanatoka Thika Road yatakuwa Ngara. Lakini anasema hakuna stage.
Kuna miaka zilizopita kuna stage iliwekwa hapo Westlands, mbele ya roundabout opposite Safaricom, lakini hazikuwa zinatumika.
Anasema magari ni 8,000. Hiyo stage itatoshea kweli?
Lakini hata hizo kama hata ni magari 10 hazikuwa zinatumika. Kuna pia nidhamu ya kutumia stage ambayo inahitajika.
Manake ukienda ukiangalia katika jiji la Nairobi na hata maeneo za pembeni, utapata kuna stage imetengenezwa mahali, hata kama imekali unajua kando ya barabara kidogo, lakini hazitumiki vizuri. Hapo Westlands peke yake kwa roundabout utapata sio stage tena, ni mahali pa kuegesha magari za usafiri. Kwa hivyo na ukiona hapo nyuma kulikuwa na stage ambayo ilikuwa imetengwa, imewekwa ndani, wamepiga rangi, wameweka mabanda, haikuwa kubwa sawa, lakini bado ilikuwa. Lakini bado watu walikuwa wanasimama kwa barabara nje ya stage badala ya kuingia kwa stage.
Anabebea hapa nje kabla ya kuingia kwa stage.
Kwa hivyo ndio kuna need ya hiyo infrastructure, lakini tuko na hiyo nidhamu ya kutumia infrastructure kwa njia ambayo inayofaa. Ikiwa kuna hiyo stage si kubwa ambavyo nataka haiwezi beba 8000 vehicles, pengine unahitaji pia hazitoshei, pengine unahitaji holding ground mahali.
Hiyo hata 100 hazitoshei pale. Uwanja mkubwa.
Okay. Ukiangalia maeneo kama, ukiangalia kama New York, hizi yellow cab taxi ziko na holding ground, sio zote ziko kwa barabara at the same time na ni nyingi. Okay. Ukiangalia hata siku za nyuma, wakati KBS ilikuwa stagecoach, walikuwa na holding ground. Sio basi zote zilikuwa Kencom kwa safari moja, walikuwa na holding ground. Kulikuwa na hii ilikuwa inaitwa bus station, mahali hata haijali umetoka wapi, ukiingia bus station unatulia hapo na unaweza chukua gari ambayo itakupeleka mahali kwingine.
Unatulia hapo kwanza.
Kama ni mzigo utabeba kutoka kwa gari A hadi kwa gari B. So tunahitaji tuwe na hiyo infrastructure.
Wewe kwa maoni yako, sijui kama wewe kwa taswira yako ukitazama, tuko na uwanja ambao unaweza kufanya pale, wanasema pale Railways Club watawekwa pale, pale Ngara watawekwa pale, Westlands watawekwa. Tumeunda miundo msingi ambayo itahakikisha kwamba iwapo wataondolewa kesho, basi biashara zao zitaendelea.
Hakuna infrastructure kutosha, hiyo ni kusema ukweli. Na pia hakuna biashara ambayo pia itasaidia wafanyi biashara. Kumbuka kwamba usafiri mwingi Nairobi ni ya biashara, sio eti nakuja kwako kukutembelea kukuamkia. Hiyo ni kidogo, nyingi ni za kufanya biashara. Na kwa hivyo kuna any form of transport inafanyika Nairobi, lazima uone ni biashara gani mtu anafanya. Pengine nimetoka Nakuru, lakini nimekuja kwa ajili ya kuleta tenda kwa ofisi wapi? Community. Sasa nitakuwa connected kwa njia ipi niweze kufika community kwa haraka bila kuuliza na kupoteza muda town? Kama nimetoka sehemu ya Mombasa Road, ni pengine nafanya kazi Westlands, nitapitia ni njia gani nitatumia nifike huko haraka, kwa sababu tunapoteza wakati mwingi kwa usafiri, hiyo ambayo tunaita productive time. Ndio maana utapata wasafiri wengi walikuwa wanapenda kwenda usiku. Manake unasema badala ya kulala kwa kitanda, acha ni waste hii time kwa barabara. Juu sasa asubuhi nipate niraukie kazi nimalize, alafu tena nichukue night transport back.
Uraukie kazi.
So hakuna infrastructure kutosha, na ile ambayo iko inafaa kuwe na mpango kwa kusema hivi ni jinsi ambavyo wafanyabiashara watanufaika. Kama hata ni biashara za rejareja ambazo zinafanywa kando ya matatu, watengewe pia mahali. Kulikuwa na stage moja, nikidhani ni hapo around Ngara, ambao magari zinaingia ndani kwa stage, zinafaa ziingie ndani kwa stage. Kama zinaingia ama ziingie tena, hiyo ni swala lingine. Na katikati hapo ndani ya stage kumetengewa mahali ambapo mtu anaweza weka hapo biashara ya kuuza peremende, njugu karanga, vitu kama hivyo. Wametengewa mahali. Sasa ikiwa wakifanya mipango kama hiyo, wafanya biashara tutapata mahali pa kufanya kazi, kwa sababu ikiwa kuna mpango wa kuhamisha matatu na wapate infrastructure ambayo wanahitaji ofisi, wanahitaji mahali pa kuweka mizigo za wateja wao, na waweke pia watu wa biashara wanaweza kufanya ile kazi ambayo inahitajika kufanya, na hiyo nafasi iwe kubwa, nafasi ambayo ni kubwa. Kama hiyo nafasi iko hapo Green Park, sawa. Kama ni railway ambayo inafaa, sawa. Lakini ni afadhali uwe na mahali pamoja ambayo ni kubwa na inaweza kubeba as much as possible, ukikumbuka pia kuna hiyo connection between
Ya kutoka hapa point A to point B.
point A to point B and from county A to county B.
Steven, Leo ikiwa ulikuwa unataka kuzungumza na Governor Sakaja moja kwa moja, ungemwambia nini?
Yes. Mi ningemwambia Gavana Sakaja hii mpangilio kwanza awachane nayo. Because akianza hiyo sasa direction ya kupigana na watu wa matatu, sioni kama hata 2027 kama ataingia hiyo kiti tena. Because sasa hii si about matatu. Matatu is connected ama matatu inategemea ama inategemewa na biashara zile zingine ziko hapo kando. Na unaweza angalia tu matatu ndio unahamisha bila kujua, sio matatu tu unahamisha, hata wale watu ambao wako hiyo area biashara zao utakuwa umehamisha, hiyo hazitakuwa na wateja. Na jua kwamba hii matatu moja inategemewa na watu wengi, almost watu 5 kwa kila matatu, na hao watu wote wako na familia. Na kwa ile stage iko hiyo matatu, kuko na wafanyabiashara wako hapo wanategemea hiyo matatu. So wakati unataka kuhamisha biashara lazima ufikirie mahali nitawapeleka, hiyo biashara yao itaendelea, na wale ambao walikuwa wanafanyia biashara hapo karibu na hizo matatu pia nitawafanya nini? Because ukweli ni kwamba changamoto ni kubwa. Unajua kwamba hizi matatu zote nyingi ziko kwa loans, na wakati unahamisha unaweka mwenye matatu kamba kwa shingo. Na ukweli ni kwamba wakati wa COVID tulipoteza watu wengi sana, tulisika watu wengi sana, na wengi mpaka wa leo wako kwa vitanda za hospitali. Because unakuta umekuwa na matatu tatu na zote ni salon. Hiyo loan huwezi ukailipa. Because when you ukitoa matatu point A to point B, hiyo kwamba umelipa hiyo mpangilio wote. Sababu sasa matatu nyingi zile ziko na ofisi, ziko na ile trucking, ziko na wafanyakazi. Na ukiitoa pale hiyo sasa ume dismantle hiyo arrangement ya hiyo sacco completely.
Lakini Steve, nikuulize hili kwa wale ambao wanataka mji uendelee, mji uwe ni wa kisasa, mji usiwe ni wa karne iliyopita.
Yes. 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 Yes.
Tutaendelea kuwa na matatu ambazo zimejaa Nairobi hadi lini?
Well, vile.
Sababu matatu za Nairobi ambazo zinaingia Nairobi ni nyingi sana.
Yes.
Tuambiane ukweli, ni nyingi sana.
Yes. Yes.
Wakati mwingine unafikiria hata ni nyingi kuliko watu.
Yes.
Lakini lazima mji uendelee. Wewe kwa maoni yako, ungepanda kipi, ungetaka nini kifanywe ili mji uendelee na biashara zenu ziendelee?
Unajua ukweli ni kwamba matatu zote hata zikienda kwa stage si ati zote zinabeba. Na kama lazima siondolewe, lazima ukuwe na mpangilio mzuri kabisa ya kwamba
Mbona nyinyi msijipange kwanza? Vile ambavyo yule alisema kwamba pale Nakuru sasa wameanza kuingia matatu mbili, zingine ziko kwa holding ground.
unajua
Mbona nyinyi wenyewe msianze hivyo kabla hamjaondolewa nyinyi wote? Mwende kwa Sakaja mwambie sisi tuna huu mpango.
Yes.
Tuko na matatu 100 kwa sako yetu. Matatu 10 zitakuwa zikiingia, zingine 90 zinasubiria. Mbona msiwe na mpango kama ule?
Nikupe habari hata saa hizi. Hizi matatu zote hata umeona kwa stage pale tumeona. Umeona matatu moja moja, sako hii matatu kwa kila sako.
Kwa kila sako.
Hiyo inakuonyesha ya kwamba matatu haziko mjini zote. Kuko na holding ground as we are talking. Hii roundabout ya Ngara hiyo ni holding ground. Ile ya hizo matatu zote zinatoka Waiyaki, ile itatoka Kenyatta, Thika Highway, zote zinakuwa hiyo ndio holding ground yao. Ukienda Tiru utapata matatu zote, utapata moja moja. So already hiyo mpangilio uko na kwa stages zile ziko hapa Nairobi, hata ukienda Tiru utapata ati kila gari zimejaa hapo. Utapata tu gari moja ile ambayo inakuwa inawekwa watu. Na wakati hata tuliongea na Governor Susan Kihika tukakubaliana ya kwamba wacha matatu siingie mbili mbili. Sisi ndio na tukakubaliana na akatuonyesha holding ground. So sasa kukiwa na mpangilio hakutakuwa na shida, because now hizi gari zote zikiingia mjini si ati zinachukua watu safari moja, zingine unakuta zinaweza kaa hapo mpaka jioni. So what we are saying, kukuwa na hiyo mpangilio ya kwamba holding ground kama ni kutoka Western, Eastern, kama ni kutoka Mount Kenya, holding ground yenyu ndio hii. Na zile ofisi zenu ziko town, gari moja ikiingia ikibeba inarudi, because sasa hii gari unakuta ya kwamba kama mwenzangu vile amesema imebeba watu wakuja kufanya biashara, haibebi watu wakuja ati kukaa town. Mtu anakuja anawekwa town, anaenda Eastleigh anafanya biashara, anarudi tena, anaenda Western ama anaenda Eastern. So hizi gari zote zinaleta watu wa biashara mjini. Kwa hivyo kukiwa na mpangilio, Utakuta kwamba sisi hatuwezi complain na hatutasema kwamba biashara zetu zimeharibika.
Zimeathirika.
Yes.
Edgar, sababu wale ambao wametembea kidogo nje ya Kenya wanajua kuna zile tunaziita trams kwa kimombo, magari madogo ambayo yanafanana na gari moshi, tugari tudogo ambato tunaingia mjini, natoka eneo moja hadi nyingine. Sijui hapa Nairobi ni mikakati gani ambayo inastahili kuwekwa kuhakikisha kwamba Nairobi imefunguka, sababu ni kana kwamba saizi imebanwa sana. Mikakati ipi wewe kama mwanauchumi ukiangalia ndiposa biashara ziendelee za hawa wanabiashara wengine wanasema wanapiga kelele sana hawa watu wa matatu. Tufanye mikakati ipi tuweze kuhakikisha kwamba biashara inafunguka jijini Nairobi?
Hiyo unasema trams, kuna wengine wanatumia underground trains kama Uingereza na nchi zingine. Hiyo ni concept ya mass transport, mass transport kwa metro. Na utaona kwa nchi nyingi huwa haziko privatized. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hapa ni za serikali.
Ni za serikali.
Na utaona kwamba hapa transport yote iko privatized. Okay? Sasa hiyo kitu cha kwanza ukiona hiyo mass transport haiendi na kujaza, inaenda na saa. So unajua kuna tram ya saa moja, saa moja na 15, saa moja na nusu, hivyo hivyo. Ama kuna basi ambapo hakuna hiyo. Kwa hivyo inaenda na saa. Hakuna mahali inasimama kwa muda mrefu. Na hiyo ni tofauti ya ile desturi tuko nayo hapa. Manake utapata kuna foleni, hakuna hiyo gari itasonga hadi ijae. Okay? Na haijalishi itakaa hapo kwa muda upi. Na sasa utapata sasa holding ground inaendelea kujaa kwa sababu ya kwanza haijaondoka. Sana sana kama ni wakati ambao watu wasafiri sana. So the first thing ni kureorganize the transport ya katikati ya jiji.
Unasema the first thing ni kuondoa kutoka kwa private hadi kwa serikali.
Ikiwezekana iwe kuwe na mpangilio wa serikali.
Stephen Mule hatakubaliana nawe.
Manake naelewa, unajua hapo unapatia wananchi nafasi ya kusafiri ile wakati wanataka kusafiri. Iwe pia kwa msafiri usafiri wake unatabiriwa. Unajua mimi kama sasa mfanyibiashara, tuseme niko na mkutano Westlands. Okay? Na nimetoka Machakos.
Sio Kimau.
Ninataka nijue itanichukua muda gani nifike town.
And it should be precise.
Precise, at least close enough, na nitafika Westlands saa ngapi. Sitaki nipande gari na sijui itajaa saa ngapi, kwa sababu wasafiri wenzangu siwajui na sijui wanaenda wapi, watatoka wapi, watakuja saa ngapi.
Na ujui wanaenda wapi?
Nataka nijue kuna gari ya saa moja itanifikisha mahali fulani saa fulani. Naweza panga. Okay? Na hata haijalishi kama nitalipa nauli ya juu kidogo, lakini safari yangu inajulikana. Nikitumwa kufanya kazi fulani, nataka niwe ninaweza fanya vitu mbili tatu, sio nitatumia masaa mengi fanya tu kuniweka kwa barabara nifanye kitu kimoja.
Kwenda kwa barabara. Stephen Mule, sababu naelezwa muda wetu umekamilika. Kwa sekunde 30, dakika moja hivi, utawaambia nini wale ambao ni washikadau katika sekta hii ya matatu, hasa serikali kuu, serikali ya kaunti na wanabiashara wenzako wa matatu?
Yes. Yangu kwanza ni kuwashauri watu wangu wa matatu. Unajua kwamba nidhamu ni kitu ya maana, na vile mambo iko ni vizuri kila sako iweze kuweka nidhamu. Kama ni kuingia kwa stage, wache kukuwa na nidhamu na wache magari isifungie watu wale wengine. Na kwa serikali yetu ya county wajua kwamba sisi ndio tunaleta biashara nchini, na wajua kwamba sisi ndio tumewapatia hiyo kazi, na sisi tumekuja biashara. Na kama ulikuwa na matatu moja, tunataka vile hii serikali imekuja tuweze kuongeza matatu mbili tatu kusonga mbele. Wasiwe wanataka kufinyilia na kumaliza biashara, because sasa wakati tuliingiza serikali kwa utawala, tuliingiza serikali iweze kutusaidia na si ati serikali iweze kutunyanyasa. Na national government ama serikali yetu kuu, kwanza ni kumshukuru rais wetu pamoja na makamu wake, wamekuwa mstari wa mbele kuweza kutetea wananchi wa chini. Hii matatu unaona huko Actually 70% ni belongs to the youth, watu ambao wako chini ya 45 years, na hao ni watu wanajilea.
Shukran.
Na wakati hii biashara zinaanza kusukumwa ni kumaliza hao watu wa chini. Kwa hivyo serikali yetu wa county ni vyema kuweza kuweka mikakati, ni vyema kutupatia nafasi ili ya kwamba tuweze kukubaliana mahali ambao mnataka tuende, kama kutafanya biashara yetu iendelee ama itaendelea kukufa.
Anaitwa Stephen Muli ambaye ni afisa mkuu Prestige Shuttle, na vile vile nilikuwa na Edgar Adagalu ambaye ni mwanauchumi ndani ya NTV Sasa. Ni masuala mengi na mazito ambayo tunaendelea kuyazungumzia kwenye kipindi cha Word Jioni, ambaye James Mata atakuwa hapa wakiendelea tu gumzo hili ambalo limeshika kasi hapa jijini Nairobi. Limeingiza siasa na sasa biashara huenda zikaathirika. Mimi naingia saa 7 majira haya Afrika Mashariki kuletea taarifa, lakini kwa sasa tupunge hewa tu